Mtazamaji wa Limotos TV, miongoni mwa zile exclusive ambazo nimekuletea, tuko kanisani kwa Komando Nabii Mashimo, na kile alichokiahidi ndio hichi hapa kinachoenda kutokea muda huu hapa. Kama unavyoona mtazamaji, tuko na miongoni mwa waumini wa kanisa la Komando Nabii Mashimo. Tunataka tumuulize mwalimu hapa, habari yako? Mtazamaji ambaye anakutazama muda huu labda anatamani kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Happiness Boniface.
Baada ya kusikia tamko la Nabii Komando Mashimo kwamba atatoa kiasi kidogo kwa ajili ya kuwasaidia watu kwenye mitaji yao na kuwainua, ulijisikiaje kama muumini?
Nilijisikia vizuri, ndio maana nikaweza kufika.
Kuna watu ambao wanamwangalia mtazamaji sasa hivi wanatamani kutambua, labda wanasema labda Komando labda feki kile kitu. Wewe una kipi cha kuambia?
Sio feki, tunawakaribisha wote mnaotusikia na mnaotutazama, karibuni.
Wewe umepokea hapo kiasi naona ni kinono zaidi, labda kwa haraka haraka unaenda kukifanyia nini?
Mimi naenda kufanya biashara ya kuuza samaki.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia bidada hapa amekwambia kiasi alichopewa na Komando Nabii Mashimo, na yeye yuko hapa, ngoja tumuulize mawili matatu, labda na yeye aweze. Mchungaji, tunataka tufahamu msukumo ulikuwa nini, maono gani yalikuonyesha kama kufanya jambo hili?
Sio mara ya kwanza mimi kutoa mitaji. Hata mwaka juzi niligawa kwa wafanyabiashara 100. Mungu amenibariki vya rohoni na vya mwilini, na mimi najua kuna watu walionibariki. Ninapobarikiwa lazima nifanyaje? Nibariki ili Mungu afanyaje? Azidi kunibariki. Na nahitaji kanisa linaloniongoza mimi liwe na watu ambao wanaoshughulisha na shughuli zao. Kama mtu ana mtaji, tunampa mtaji. Na ule mtaji sio riba wala sio mkopo. Akishapewa ni ya kwake, si ya kurudisha.
Mtazamaji, ni miongoni mwa makanisa machache sana ambayo nilifika kwa uwezo wangu mdogo kwenda kuyashuhudia kukutana na jambo hili. Ni jambo likubwa, na mimi binafsi nampongeza Nabii Komando Mashimo kwa hichi alichokifanya, na kwa exclusive zaidi endelea kutazama. Miongoni mwa zile interviews ambazo nikwambia nitakuletea hapa ni hii miongoni mwapo mojawapo. Niko na dada hapa naye ni muumini katika kanisa la Nabii Komando Mashimo, na nitamuuliza maswali mawili matatu kutaka kufahamu na kutaka kujua yaliyo mengi zaidi. Dada, habari yako?
Salama.
Kwa mtu ambaye hakufahamu, unaitwa nani? Unaitwa Judith. Judith, tuko hapa kanisani kwa Komando Nabii Mashimo. Nataka nifahamu kitu gani kilikuvutia sana kwa kusema bwana, kuanzia leo acha nisali kwa Komando Mashimo.
Kwanza ni mtumishi wa Mungu ambaye anasimamia neno la Mungu, anatia na fadhaa zake.
Kuna watu wanamuona huko kwenye vituo vya kasi anahubiri, wanasema huyu mchungaji amechanganyikiwa. Nini cha kuambia watu wa namna hiyo?
Na ni imani potofu na baadhi ya watu tu wenyewe, lakini ni mtumishi wa Mungu kabisa.
Sasa kuna hivi juzi ametangaza kwamba anatoa misaada kwa watu wenye mahitaji midogo midogo. Wewe kama muumini na ni mmoja wapo wa waumini wa Komando Mashimo, nataka tuambie nini unakiona ambacho anakifanya Nabii Komando Mashimo?
Yuko sahihi kwa ambacho anakifanya, kwa sababu sio kila mtu anajiweza. Kuna watu ambao hawajiwezi, wanahitaji msaada, na sio kwamba anayekuja kanisani basi atapata kila kitu. Atapata neno la Mungu na zile shida ndogo ambazo unaweza ukakidhi familia yako, sio Mungu tu, hata familia pia itaangalia familia yako na wewe, maisha yanaendelea.
Asante. Ulianzaje mpaka ukasema bwana, leo nimesukumwa, ngoja niende kanisani kwa Nabii Mashimo?
Nilivutiwa tu na yani jinsi alivyo anavyohubiri, yani mahubiri yake yalinivutia kwa kweli.
Kitu gani ambacho hukutegemea ulivyofika tu ukasema mbona kama nilikuwa nachelewa hivi? Kitu gani ulichokiona kama ni surprise kwako baada ya kufika tu?
Vitu vingi tu baada ya kufika hapa vimetokea katika maisha yangu.
Na kuna mtazamaji ambaye anaangalia TV labda muda huu anatamani kufahamu, anasema labda Nabii Mashimo labda anahubiri mtaani, ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Una kipi cha kumwambia?
Hapana, hajachanganyikiwa. Ni mhubiri mzuri, tuseme ni nabii mzuri sana kwa kweli. Yani binafsi yangu Nimevutiwa sana, yaani kipindi nilimuona pale Mbezi anahubiri, nikavutiwa sana, hana shida, ni mtumishi mwaminifu, ni bora tu hata yaani kama kuna mtu ambaye yuko huko nyumbani, yaani tunamwalika aje mahali hapa patakatifu, mahali pazuri tu, hapana shida yoyote.
Hivi karibuni amesema anatoa msaada kwa watu wenye uhitaji, kuwainua kwenye mahitaji yao kutoka chini kuwapandisha juu kwa kiwango fulani alichokitaja yeye mwenyewe. Nini unakiona? Kwa nini amefanya hivi? Labda wewe unaona ni nini amekifanya kwa jamii?
Amefanya kitu kizuri kulingana na maisha sasa hivi, kwa kweli ni ngumu sana mtu kujitolea, yaani ana moyo kwa kweli, yaani ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu, maana ni msukumo mkubwa sana, yani kutoa misingi kwa wahitaji ambao wana misingi midogo midogo kupandisha juu, yaani ni kiukweli namwombea kwa Mungu aendelee na moyo wake huo.
Nabii Mashimo labda anaangalia hapa, anapata fursa ya kuangalia muda huu, anataka sasa wewe toa ombi lako kwa mwaka huu ambao tuko katikati ya mwaka, toa ombi lako unatamani kama Mungu aweze kutendea ndani ya madhabahu ya Mashimo.
Mimi naomba Mungu anitendee, yani niwe juu zaidi.
Na juu, kila mtu tuko juu, mpaka hapo huko juu, yani fafanua vizuri.
Yaani kwenye biashara yangu niwe juu zaidi, yani nisiwe chini kama nilivyo sasa, nataka niwe juu zaidi kwenye biashara yangu.
Mtazamaji, tuko na Sala, si ndio?
Yeah.
Tuko na Sala, amesema katika mwaka huu japokuwa tuko katikati ya mwaka, anachoomba ni Mungu kumpandisha juu zaidi. Kuna watu huko nyumbani labda wanatamani kufika eneo hili, labda ni mgeni, anafikaje? Unaweza kuongeza
Of course kwa sababu mi sio mbali na hapa. Njia huku Mbezi, kutoka pale Mbezi anapanda magari ya moto anashuka kwa Robati.
huo ni kwa bana.
Robati, yeah.
Mi nakusii tu mtazamaji ambao unaangalia muda huu Umutuzi TV, tuko na Sala hapa na tumezungumza mengi ambayo yanamuhusu mchungaji Nabii Komando Mashimo. Kipi cha kumalizia sasa ambacho unakisii kwa waumini wenzako labda au kwa nabii mwenye Komando Mashimo ameweza kukisikiliza muda huu, kipi cha kusii labda cha kumalizia?
Oh, mimi nachoomba ni tu washirikiano, yani tuungane pamoja, anisapoti Nabii Mashimo. Yeah, hicho mimi nakiomba ni moja hapo zaidi ni upendo. Upendo zaidi, tupendane, tushirikiane ili na tumuombee Mashimo ili aendelee kuwa na moyo wa kumtumikia Mungu zaidi.
Bwana Sala ana moyo mzuri, amesema anachoomba ni upendo, waendelee kushirikiana na wakue kiimani zaidi kutoka hapa alipo. Asante, nashukuru kwa muda.